Somo letu, kwa nini Mungu ametuokoa? Haleluya! Kwa nini Mungu ametuokoa? Je, unawaza nini mbele za Bwana? Ndoto yako ni ipi? Ndoto yako ni ipi? Au umeisahau? Na ni kwa nini Mungu amekuokoa? Ametuokoa ili tufanyeje? Ndoto zetu ni zipi? Tunawaza nini juu ya Bwana wakati Mungu anapotuokoa? Tunawaza nini? Tunahitaji afanyeje? Maana wewe sio kiti, lazima utakuwa na wazo. Wewe sio kikombe, utakuwa na wazo. Wewe sio meza, utakuwa na wazo. Hata yeye huwa anatuwazia. Je, sisi tunawaza nini? Tufanye nini? Kwa nini Mungu ametuokoa? Haleluya. Juma Alhamisi nilikuwa nafundisha jinsi gani Mungu alivyowekeza. Kama ni mwanauchumi au mwana mahesabu au mwana sayansi, basi mambo yote, teknolojia yote Mungu alifanya yeye na akawapa wanadamu. Nikawa naelezea jinsi alivyomwekeza mwanamke, baba au mwanaume kama kiongozi, kama mtawala, mwanamke akiwa ni mumiliki katika kampuni. Lakini Mungu katika uumbaji ametuumba, ametuweka pale, lakini bado amewekeza, amekuita au kwa nini ameniokoa? Kwanza nikijitambua kwamba amewekeza ndani yangu. Mwanamke mama, kama mama, Mungu amewekeza ndani yake. Wakati ametengeneza mahesabu ili akaweka vitu vyote vya dunia na dhahabu, madini ya kila namna, lakini bado anataka kuwekeza kwa mtu fulani.
Amina.
Anawekeza kwa mwanamke, akaweka vitu ndani yake. Hata ndani ya kanisa kuna vitu amewekeza. Katika tumbo la mwanamke Mungu aliwekeza. Ni kama vile ametengeneza kampuni fulani ili vichomoke vitu, ili uumbaji wake wa kuijaza dunia unatokana na tumbo la mwanamke. Uumbaji wake wa kuijaza dunia umetokana na tumbo la mwanamke. Hata mwanamke aliyewekeza ndani yake, Mungu akamwekeza vitu. Yaweza kuwa huyu mwanamke ninayezungumza naye leo asielewe thamani yake, asijue kwa nini Mungu amemwokoa. Haleluya! Kwamba kupitia wewe dunia yote imejaa watu.
Amina.
Hapo ndo natakiwa kujua kwa nini Mungu ameniokoa. Je, baada ya kuokolewa unawaza nini? Ufanye nini? Uishi vipi? Ndoto yako ni ipi? Au umeisahau? Tunaweza tukaota ndoto nyingi lakini tukasahau. Katika kitabu kimoja cha Danieli, Danieli 1, Danieli 1, Danieli 2 mstari wa 12. Danieli 2 au anzia mstari wa kwanza kidogo tu, mstari wa kwanza huo.
Yes.
Uangalie labda kuna kitu umekisahau.
Danieli sura ya 2 mstari wa kwanza imeandikwa: Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha.
Amen.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Ndiyo. Bwana Yesu apewe sifa, haleluya. Huyu mfalme ni mfalme, lakini aliota ndoto na ile ndoto akaisahau. Alipoisahau alifadhaika sana. Iweza kuwa Mungu kukuokoa, kukuleta hapa, alitaka kutimiza ndoto yako. Na ndoto yako Mungu akatumia tumishi wa Mungu kuielezea ndoto yako. Yaweza kuwa kuna sehemu ulitamani kufika, lakini hukupata nafasi ya kufika ile sehemu. Una ndoto ya kufika sehemu, lakini hauna nafasi ya kufika ile sehemu. Unawaza ufanyeje, lakini mwisho wa siku unaweza ukajikuta unasahau ndoto yako, kama Nebukadneza vile alivyosahau ndoto yake. Kilichotokea, aliwaita waganga, akawaita wachawi, akawaita wapiga bao, wanajimu wa kila namna, ili angalau wafasiri ndoto yake, lakini hawakuweza. Haleluya! Hawakuweza, hawakuwa na kibali. Haleluya, haleluya, haleluya. Mfalme alisahau ndoto yake, alisahau ndoto yake. Lakini hata aliposema ngoja atembee huku na kule na kuwaleta watu kwa sababu ana nafasi yake ya ufalme, lakini bado hakuna aliyemwonyesha ndoto yake. Kuna mazingira tumeyapitia kule ya huku na kule, ya vilio, ya kukosa amani, ya kuhuzunika, lakini hakuna aliyetuonyesha ndoto yetu mpaka tulipokutana na mkono wa Mungu wa maagano makuu. Haleluya, haleluya. Njoo 12.
Yes. 12 imeandikwa. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. 13. Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamfuata Danieli na wenzake ili wauawe. 14. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akajibu
Arioko.
Arioko, akida wa walinzi wa mfalme aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli, alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii mfalme ina ukali namna hii?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Mfalme baada ya kukosa ni nani anaweza kufasiri ndoto yake, akaghadhabika, akakasirika, akatoa amri ili watu wauawe. Walikuwepo manabii wanaotoa unabii wa kiganga, wa kidunia. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Wanaoangalia nyota, lakini bado mfalme ndoto yake haikupata mtu wa kufasiri. Na wakati huo Danieli wamekwisha kuandaliwa kwa ajili ya kuuawa. Na huyo Danieli ukisoma huko mwanzoni, walikuwa ni watu wanakula chakula ambacho ni kama kifai, sijui ni mtama, sijui ni nini. Haleluya. Mpaka wanaambiwa tuwaweke kwenye nyumba ya mfalme mle chakula kizuri.
Walikuwa na ndoto zao. Jina Bwana libarikiwe. Danieli akapata hiyo oda, hiyo tenda, akasema katika mstari wa 16, haleluya. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme, mpe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafasiri ile. Jina Bwana libarikiwe. Danieli hakukurupuka, hakugeuka, anamwambia mfalme, naomba muda, nipe muda. Baada ya kujua mfalme kwamba kuna watu Danieli na wenzake yamkini wanaweza wakakuletea tafasiri ya ndoto yako, maana wenye hekima wa dunia kipindi kile wote wameshindwa fasiri ya ndoto, maana hata ndoto aliyoiota imeshasaulika. Lakini huyu anasema nipe muda. Danieli anataka kushare, anataka kushare ndoto ya mfalme, anataka kushare wazo la mfalme, anataka kushare tafasiri ya mfalme, anataka kushare maisha ya mfalme, maana amechanganyikiwa, ndoto yake imempaa, na yeye ni mfalme kama kiongozi ambaye anahitaji awaongoze watu, lakini ameshindwa jinsi ya kuendelea mbele. Lakini Mungu ameangalia mtu mmoja, haijalishi maisha yako yako chini, anahitaji angalie ndoto yako iko vipi na ni kwa nini amekuokoa. Mungu hahitaji mtu mwenye kubadilika badilika kama kinyonga. Mungu anataka mtu aliyesimama imara, haleluya, anayeweza kumtegemea yeye peke yake. Jina la Bwana libarikiwe, haleluya. Anasema nataka unipe muda, e mfalme. Basi Danieli akaingia akamwambia mfalme, mpe muda, nipe muda. Kisha yeye akamwonyesha mfalme tafasiri yake, akamwambia, akamtuma akamwambia, mwambie mfalme anipe muda. Ili huyu mtumishi anataka aulize kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Mfalme anashare ndoto na Daniel. Haleluya, haleluya. Kuna wakati mwingi ambapo unajua kwa nini Mungu, ndio maana nimetangulia kuuliza kwa nini Mungu anakuokoa. Je, unawaza nini juu ya Bwana? Mungu anapokuletea mtumishi mbele yako, anashare mawazo yako, anashare ndoto yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Anashare, yani unambebesha mtumishi mzigo mzito. Umemwamini kwamba huyu mtumishi naweza nikapeleka shida yangu ambayo hata wazazi wangu wa kimwili imewashinda. Huyu mtumishi naweza nikambebesha matatizo yangu, akashare maisha yako. Ndivyo mfalme alivyosema. Tena huyu anasema subiri, nipe muda. Mtumishi unapompelekea tatizo lako, ukashare ndoto yako ukampelekea yeye, ina maana hiyo ndoto yako imeshindikana kufasiriwa. Hilo tatizo umeshindikana kabla hujapata neema ya kukanyaga katika kanisa la Ufunuo. Jina Bwana libarikiwe. Sasa umebeba, umemtwisha. Na mtumishi unakuta anasema nipe muda. Analibeba kiakili, anayabeba maisha yako, anabeba ndoto yako, anabeba mawazo yako, anayabeba maisha yako kiakili, kimoyo, hata kuyabeba kichwani. Wengine wanashindwa kula kwa ajili ya kubeba ndoto yako. Unawaza nini?
Bebe matatizo yako. Na ndio maana takiwa kujua hakuna mtumishi anayetamani mtu afe hata siku moja. Na ukiona mtumishi anakuwa mkali kwa ajili ya wokovu wako, mshukuru Mungu kuliko yule ambaye anakupaka mafuta kila siku, anakuambia mambo mazuri huku akuonyeshi njia iliyo sahihi. Huyo yamkini ana lake jambo. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa ndio maana hata wakati mwingine mambo yakienda shagala bagala, mtumishi anaumia kwa sababu umemfanya ashare maisha yako, umemfanya ashare maisha ya ndoa yako, umemfanya ashare siri ya moyo wako, na umemwamini. Ndio maana ukamwambia mtumishi, ninaomba jambo hili niliweke. Tena ukishalipeleka kwa mtumishi, umetua mzigo. Na wengine huwezi kuomba tena, unajua Lili anafanya kazi, unajua Kefa anafanya kazi, unajua Bendera anafanya kazi, unajua Yaspi anafanya kazi, unajua Chepeo anafanya kazi, unajua Uvumi anafanya kazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Ameshare, ameyabeba maumivu yako, na hata akiingia kwenye maombi machozi yanamtiririka misili ya kwamba amepigwa na mtu. Kumbe yale uliyoyaleta kwake ndiyo yanayosababisha kipigo ndani ya moyo wake, mpaka anasikia kupasuka, anatamani afanyeje mpaka Mungu akujibu. Alafu tukishajibiwa tumemaliza. Tukishajibiwa tumemaliza kazi. Tukishajibiwa tuko tayari kumwona mtumishi ni mtu wa kawaida. Tuko tayari kumwona mtumishi anatupigia kelele. Tukishajibiwa. Na wakati unaenda kwake unatoa machozi, unalia ili aliye pamoja na wewe. Kwa nini Mungu amekuokoa? Jiulize. Jumapili iliyopita tulijifunza kugeuzwa na Bwana. Kugeuzwa na Bwana. Haleluya. Haleluya. 17 nisomee.
17 imeandikwa, ndipo Danieli akaenda nyumbani mwake akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. 19. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi usiku akamhimidi Mungu wa mbinguni.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Makofi yako mazuri na vigelegele. Danieli baada ya kuomba muda, nipe muda. Kuna mambo mengine mtumishi yanalazimika apewe muda, aingie gotini kumuuliza Bwana. Haleluya, haleluya. Kuuliza huyu mtu ana ndoto yake, huyu mtu ana kitu anachokihitaji. Anaanza kuomba, aidha ashirikishe watumishi wengine, aidha aombe yeye mwenyewe. Anapewa muda kuuliza, Baba, kwa nini huyu mtoto hapati mtoto? Kwa nini mwanao hajapata mtoto? Kwa nini mwanao hajaolewa? Kwa nini mwanao maisha yake yako hivi? Kwa nini mwanao haponi? Anauliza kwa Bwana. Kumbe vingine vinahitaji muda. Ndio maana Mungu alisema usiwe mwepesi kuweka mikono juu ya watu, usije ukashiriki dhambi zao. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kumbe kuna jambo, kuna mambo ambayo yanakuwemo ambayo mtumishi anahitaji muda wa kusema na Mungu. Kwa hiyo umembebesha, umeshare pamoja naye, amebeba maumivu yako, anabeba shida yako. Yamkini mwingine hata chakula asione, asile kwa sababu ya kubeba.
Haleluya, haleluya. Kwa ukiona mtumishi wa Mungu anaumia kwa ajili yako, kuna vitu vinamuumiza kwa sababu kuna vitu ulimtwisha akavibeba, na Mungu wa mbinguni alivyo mwaminifu akakupa majibu yako. Kama ilivyo kwa Daniel, akamhoji Mungu, tena anaomba rehema, ilivyoandikwa, anawaita wenzake wamlilie Mungu kwa kuomba kwanza rehema, kwa kuomba kwanza rehema. Yaani mtumishi analazimika yeye kukaa anaomba rehema. Ukileta tatizo, anapoingia gotini anaomba rehema. Unalazimisha mtu aende kuomba maombi kwamba amekosea yeye, ili kusudi Mungu atoe majibu kwa ajili yako, ili Mungu ajibu, ili Mungu atoe tafasiri, ili Mungu atimize ndoto yako, ili Mungu atimize vision yako. Anaomba rehema, anabeba kila aina ya udhaifu, halafu anamlilia Mungu. Mungu ndipo alipofanya jambo hapa kwa Daniel, akamfungulia lile fundo la mfalme, akamhimidi Bwana. Baada ya Mungu kufungua, Danieli na wenzie akapata amani, akalitukuza jina la Baba. Hata wewe siku zote tembea na ushuhuda, litukuza jina la Mungu wako kwa sababu ya matendo yake makuu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na usitamani kumaliza wiki hujakanyaga hemani mwa Bwana. Usitamani. Kuna watu yani wiki inaisha, yani yuko tu mitaani, yuko kwenye shughuli zake, mpaka Jumapili inafika ndio hao mpaka unaona mpaka waridi anaanza kuita fulani, hata buku hauna, hata ya maendeleo hamna. Mtumishi wa Mungu umekaa, yaani mpaka mtumishi aanze kukukumbusha wiki nzima hujaingia kwenye maombi, hujaingia kwenye ibada, hauna. Jumapili unakuja na kwenyewe ni kama vile unaenda sijui wapi, hauna habari. Lakini kumbuka Mungu ametutoa wapi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini Mungu ameniokoa? Amewekeza nini ndani yangu? Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu, mtumishi wa Mungu anaweza aseme mwingine kama huyo Nebukadneza alianza kutafuta mpaka waganga. Mwingine anaanza kata tamaa akasema naiacha kanisa. Umekaa kanisani miaka 10, miaka 9, miaka 5. Ninakuambia mwana wa Mungu, hata liwake jua inyeshe mvua, hata ugeuke hivi ukute mwenzako amekunyongea mdomo, simama imara mbele za Baba. Asiwapo kukubandua kwenye kiti chako. Kama unahitaji kumtumikia Mungu, unawaza nini juu ya Bwana? Kuna mwingine hapa anaona yaani utumishi alionao kama unambana sana. Kama unambana sana. Nilikuwa nasoma leo nimelala saa 12 dakika 2, alafu nikaamka saa 1 dakika 40. Sijasinzia, ila usingizi nimeupata saa 12 dakika 2, alafu nikaamka saa 1 dakika 40. Haleluya. Haleluya. Unawaza nini? Nikanaangalia vile Daudi na Suleimani wakati wamemaliza kujenga nyumba ya Mungu, anaanza kuchagua mpaka waimbaji. Anachagua mpaka waimbaji kwenye hema la Bwana, wamwimbie Bwana, waimbe mbele za Mungu kwenye madhabahu. Tena wakaanza kutajwa na wengine ni watumishi, wengine watoto wa watumishi. Katika kitabu cha Wafalme, kitabu cha Mambo ya Nyakati, wanachaguliwa.
Na ukiona unaanza kujikinai hata kwenye nafasi yako ya uongozi ya utumishi, ujue shetani anakupiga kipesi. Kuna nafasi anayokutafutia uende duniani na akuachie hapa, hata kule atakufuata tu. Asipokufuata kwenye biashara, atakufuata kwenye ndoa. Asipokufuata, kwa sababu utaendelea kunyanyaswa. Haleluya. Anakaa mwingine kwenye nafasi yako. Ukisoma mimi nikashangaa nikasema, kumbe na watumishi walikuwa wanachagua hata watu wa kusimama madhabahuni kwa Bwana kumwimbia Mungu, kumpa utukufu Mungu. Mungu hatakiwi kutuhudumia kwa njia ya kuhubiri bila kumsifu yeye, hasa kwa vinywa vyetu, hasa kwa mikono yetu, hasa kwa miili yetu. Haleluya. Sasa kuimba mpaka upigiwe simu, mpaka ubembelezwe, kushika maiki ni shida. Kwanza maiki yenyewe mmerekodi, hata kushika maiki basi kujaribishia na kwenyewe ni shida. Ni shida. Unawaza nini mbele ya Bwana? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anachokifanya, anaangalia, anatafakari, anaangalia mtoto wangu nimemtoa wapi. Haleluya. Haleluya. Hata usipotunzwa, wewe usifikiri wanaotoka huko kuja kutunzwa huko wanapewa 5,000. Ni 50 au jojo au pipi. Mtu angekuwa anafungua hivi kwenye mikono anatunzwa hapa, ungeona pipi na jojo. Unafikiri mtu ametunzwa? Wala usihangaike na haya ya kutunzwa. Wewe mtumikie Mungu. Mwimbie Baba, haleluya. Itimize ndoto yako. Jina la Bwana libarikiwe. Anaweza kukutunza ni Mungu peke yake. Ukiacha kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ukaacha nafasi kidogo kwa ajili ya kuja kwenye zoezi kumwimbia Mungu kwamba Jumapili nahitaji nisimame kwenye nafasi yangu, niimbe mbele za Baba, kama sishiki maiki nacheza, kama ni kuabudu ninaabudu, kama ni kusifu na sifu. Yaani watu mioyo yao imekaa kama makapi. Unashinda kuelewa hivi ya watu wana wokovu ndani au la. Hata ukiimba wimbo wa kuabudu kama sheria inavyobembeleza, yaani watu wametoa macho kama nyanya. Hata ukiwa na mume wako chumbani unatoaga macho hivyo hivyo kama nyanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Danieli anaingia kuomba rehema ili apate majibu. Ni upendo wa namna gani? Mheshimu aliyebeba hatima ya maisha yako. Hata ungepata, hata ungekaa kwenye nyumba za ghorofa, hata ungekuwa na magari 100 kidogo, hata ungeheshimiwa na dunia yote, lakini mheshimu aliyebeba hatima ya maisha yako. Uliyemwamini ukampa dhamana ya maisha yako, uliyemwamini ukapeleka shida yako ukaitua, yaani ikapita kwenye fahamu zake kama marashi, yaani anatembea anawaza shida yako. Na akija akakuuliza vipi, Mungu ameshajibu hapana, najisikia hivi, anaumia mtumishi wa Mungu. Alafu baadaye kesho na kesho kutwa mimi naviacha, mimi niko kwenye kazi zangu, mimi siwezi kuacha kibanda changu Bwana, mimi siwezi kuacha ajira yangu Bwana. My God, mwambie mwenzako unawaza nini na ni kwa nini Mungu amekuokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Tufungue kitabu cha Yeremia. Yeremia mstari wa 29, 29 mstari wa 11, 29:11.
Yeah. Somee Glory.
Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 imeandikwa, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Ndio. Unasomaje? Maana nayajua mawazo niwaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za baadaye. Haleluya! Mungu mwenyewe ana wazo. Ameni. Mungu mwenyewe ana wazo, anawaza jinsi gani atafanya mambo yako, jinsi gani atatimiza ndoto yako. Unaona? Haleluya! Asema nani? Bwana anawawazia mawazo mema wala si mabaya. Kama Mungu anaweza kuwaza mambo yetu mazuri, anaweza mtoto wangu aliumia, mtoto wangu alilogwa, mtoto wangu aliteseka. Anawaza maisha mazuri, mawazo mazuri juu yetu. Anahitaji mimi na wewe tusimame imara. Anahitaji tubadilishwe na yeye. Haleluya, haleluya. Anawaza mawazo mazuri wala si mabaya, tena kwa maisha yetu ya baadaye, kwa maisha yetu ya baadaye. Jitoeni miili yenu kuwa dhabihu. Anasema hiyo ndio ibada ya thamani. Haleluya! Hata kule kujitoa mwili wako ukampenda Mungu wako, umeshajitoa kwa ibada ya thamani. Ndio maana nasema hata kwa maisha ya baadaye, hata kwa maisha ya watoto wenu, Mungu anatuwazia yaliyo mema. Haleluya! Atakayeweza kinyume na wewe atakutana na Mungu, maana ni oda kutoka kwa Bwana kwamba anakuwazia yaliyo mema. Atakayeweza ufukuzwe kwenye ndoa atakutana na Mungu. Atakayeweza uharibikiwe kazi atakutana na Mungu, maana yeye Bwana anakuwazia yaliyo mema. Mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Tena na maisha yenu ya baadaye. Hapo je, Mungu tumeshare na mambo yetu yote ameyaweka kwenye kiganja chake. Maisha yetu yote, kama yeye anatuwazia yaliyo mema, kuna mambo ambayo hatuwezi kuyajua, lakini yeye anayafanya. Wewe unaweza ukaja hapa una jambo moja kwamba mimi Mungu akinifanyia hiki, yaani namtolea, yaani simwachi. Kumbe yeye anaona kuna zaidi ya hiki unachokileta hapa. Anaona mbali, kuna shida iliyoko mbali mbele yako ambayo huijui. Anatakiwa ashughulike kwanza na hawa maadui waliokupiga mpaka ukaparalyze. Ashughulike naye, ndiye ashughulike tena na maisha yako wewe. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sio kufanana anayeomba mtoto wakati hana mume, sijui atajizalisha mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tena mheshimiwa, mstari wa ngapi?
Mstari wa 12.
Ehe, nani?
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Haleluya. Anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba. Tunakuja wapi? Anasema mtaniita, lakini mtakwenda na kuniomba. Ninawawazia yaliyo mema, tena hata maisha yenu ya baadaye. Lakini anasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba. Kumbe Mungu anahitaji uje umuombe. Japo anakuwazia mema, lakini anataka Wangapi? Watu walilalamika maombi ya usiku, wengine tunatoka mbali, wengine si familia, wengine waume zetu. Haya yamekuja ya Ijumaa, hakuna mtu tena. Wale walalamishi wa kwamba hatuwezi kufika usiku hawapo hata mmoja. Lakini hapa ita sasa wafanya biashara, ita wanahitaji kubarikiwa. Hawa hao ambao hatuwaonagi ndio wa kwanza kusogea hapa. Yaani wewe unapenda mema tu. Yaani unataka Mungu akufanyie mema tu. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Lakini wewe hata kusogea usoni pa Bwana hamna, sio kilema, sio kipofu, sio kiziwi, umekamilika. Hapa anasema nawawazia mema, tena mtaniita nitasikiliza, lakini mtakuja mtaniomba. Sio kuombea nyumbani, tunakuja tumuomba yeye ili atupe hayo mambo yetu ya baadaye. Lazima tuje tumuombe.
Amina.
Si kama Kiswahili mnakielewa? Inabidi nibadilike nihubiri Kisukuma. Mukashika geke tena hamu kanisa mwa Mulungu mwize mumulombe, mwizage mkamulombe seba Seba wise.
Seba wise.
Mnakuja hapa hemani kuomba. Oligwa wigwaga wigwa ndokukaya hehenaha henaha tuliza henaha tukamulomba Mulungu wise atwinage chene. Haleluya! Anatupa haja ya maisha yetu. Haleluya! Atwinage twatwinage bupanga maisha henaho byose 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 byose. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Kumbe nijifunze, nifundishe Kisukuma. Tunaona kwenye Kisukuma mmenielewa, lakini kwenye Kiswahili hamnielewi. Mungu nisaidie, Roho Mtakatifu, nianze kuhubiri Kisukuma. Onene nashika, nashike, nashike, naleyo mageke. Tukwize henaha, tukwize henaha mwa Mulungu, tukamulombe Mulungu seba wise hatwinage enguzu, tumwinage hatwinage enguzu ya kumulomba, tumtumikie. Haleluya, haleluya. Obise n'abaana bise n'abaligini n'abagosha n'abakima bose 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 n'abantu bamundu baba bakagongwa bonna bose bakwizaga henaha, bakwizaga henaha kumulomba Mulungu wakwe. Haleluya, pigia Bwana Yesu makofi, pigia glory, come on, haleluya. Chene nize nashike onene naye yombeke nsukumo lelo yelelo tene nyantuzwa nene. Haleluya! Oli shetani likwiza baba walitulagete tulitulagete oli shetani likiza naha tulibitula tulibitula kwa jina la Mulungu wa Yesu. Ndohondo kikushike henaha atoshikage omulogi henaha. Ndoho, sema ndoho, Ala ala, Enoki ndio kushikena tole mtula tole mtula gete mpaka akananyi huko akasame akachegete wapigwe wasipigwe, liwake jua inyeshe mvua utatoa. Haleluya! Ala, kumbe lazima tuje tunabadilika sasa. Kwa wale Waswahili, kuna wengine hawajui Kisukuma, na Mungu amenisaidia nimeongea. Umefanyaje? Yage asame nihame huko, anti kusama kuhama. Ui, haleluya! Hata wewe ama hayo maisha uyahame. Haleluya! Ala, jina la Bwana libarikiwe. Kumbe Mungu na yeye anatuwazia yaliyo mema, tena mpaka ya baadaye anatuwazia yaliyo mema. Anasema lakini mtakuja na kuniomba, mtakuja na kuniomba. Mtoto ambaye haombi huyo ni kibaka. Kikuta mtoto ameiba huyo ni kibaka, haombi. Kuna watu hawajawahi kuomba tangu tumeingia mwezi wa kwanza huu, hawajawahi, labda asikie labda kuna maombi ya rehema. Mnaokesha, najua mnakesha, lakini kuna wengine hawana habari hiyo. Hata kusimama kukanyaga imani ibada ya katikati, hata kwenye siku ya maombi ya Ijumaa hamna. Si wewe unawekwa wapi? Wewe unawekwa wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mungu anakuwazia mazuri, lakini je, wewe unawaza nini mbele za Bwana? Na ndoto yako iko wapi? Haumeisahau? Mungu alipofanya marekebisho kwako ukasahau, ukasahau ukafikia hapo. Lakini kuna maisha yako ya baadaye, kuna watoto wako. Yaani matokeo yako mzazi wa hapa kanisa la Ufunuo ndio matokeo ya watoto wako. Mungu hajamwambia Ibrahimu atabariki uzao kabla hajaona Ibrahimu alichokifanya. Yaani Mungu amefurahishwa na Ibrahimu mpaka anasema nitaubariki uzao wa tumbo lako. Haleluya. Amefurahishwa na Daudi mpaka anasema kwenye uzao wa tumbo lako hatakosa mtoto kuingia kwenye kiti cha ufalme. Haijalishi huyo mtoto ametokana na tumbo la mke wa Uria ambaye Daudi alimpiga yule mwanaume akamuua, akauawa huko vitani, akamchukua mke wake alafu akamzaa huyo mtoto Suleimani. Lakini kwa ajili ya kumfurahisha hakukubali mikono yake ianguke, alikubali mikono yake ipigane vita. Akasema, Baba, niko tayari kupigana vita ya kwako, niko tayari kutimiza ndoto yako kwamba maadui zako ambao wamekubali kutembea na shetani utawashughulikia kupitia mimi. Mungu akasema umenifurahisha. Mungu akasema umenifurahisha na uzao wako utaketi. Kwa mapito yako, vile unavyosimama kwenye wokovu, yale unayofanya kwenye madhabahu hii, haleluya, vile unavyoenda ujue ni matengenezo ya watoto wako na wajukuu wako. Usitengeneze mazingira kwamba mtoto Mungu ampaishe juu, ampe akili za juu, ampe kibali, wakati wewe mzazi mama, Mungu amewekeza kwako, amewekeza kwako.
Somo leo naiongera na kaliyombe Kiswahili. Haleluya. Ukijiangalia unaona hakuna mzuri kama wewe. Safi. Kila aliyeko hapa ni mzuri.
Amina.
Alitengeneza mazingira kupitia huyo mama. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Humo anaweka maumbo. Huyu mnene utamzaa mnene, huyu utamzaa mrefu, huyu utamzaa mwembamba, huyu utamzaa yuko hivi, huyu utamzaa ni tolu. Yaani anawekeza maumbo mbalimbali. Mwingine kwenye tumbo anatokamo kilema, mwingine kwenye tumbo anatokamo walioharibika ngozi zao lakini wako vizuri. Haleluya. Anawekeza na makusudi yake. Lakini wewe una bahati, Mungu amekupa watoto special. Haleluya. Ambao hawakupi huzuni. Inakuwaje? Hebu muulize mwenzako, mgeukie mwanamke au mwanaume, inakuwaje unamaliza wiki hata kupiga goti? Wewe ni nani? Au Mungu akuabudu wewe, alafu mtu anayeuliza mwenzake yeye mwenyewe hajawahi kukanyaga hapo. Yaani haijawahi kutokea hata kwenye maombi akaja, afu nashangaa ndio anamsota mwenzie. Mimi naangalia kule nyuma, nyie mnakujaga. Naangalia kule nyuma. Hawajagi, alafu anamuuliza mwenzake, mimi heri ungenyamaza tu. Maana wewe Mungu atakuona kama vile unaona comedy. Hatu comedy ngi hapa. Wewe tena sasa niwaambie, si mnaona wewe nawachukua. Niliwaambia hata juzi, mwe mnajiangalia kama mna simu za touch. Mwe mnajiangalia mnavyokaa imani mwa Bwana. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Unamaliza. Mungu afurahi, Mungu apendi. Anasema mtakuja na kuniomba, lakini anaona mtoto wake haujapiga goti, hata kusema baba, ukajitoa kwa ajili ya kumwombea wima na uchanga wake. Angalia zile roho ambazo Mungu amemkabidhi kumwombea, hata mwamini kula aliko. Baba, inua huduma, hakuna. Ila yakikufika shingoni unayaleta kwa Mungu, lakini Mungu haoni. Je, wewe mbele za Mungu unawaza kufanya nini? Unawaza ufanye nini ili Mungu ajivunie uwepo wako kwenye hema lake? Ajivunie kwamba kuna wachawi walimtesa, walimfanyia moja mbili tatu, walidokoa mimba tumboni, waliharibu ndoa yake ya kwanza, waliharibu maisha yake, walimchanja chale, walimnyoa nywele za kila namna. Akasema, akajivunia kwamba niliposimama mbele yake hakuna aliyethubutu kumshika tena. Hakuna aliyethubutu. Alafu angalie sasa, ajivunie kwamba mwanangu kumbe anakumbuka niko mtoani hapa. Kumbe anakumbuka. Kumbe anakumbuka. Ukachukua mfano kidogo wa Danieli, ukashare na wengine. Yaani mtu unaangalia mambo yako ya nyumba yako. Ya nyumba yako utakayopendezesha mume wako au mke wako, lakini hujachukua hatua. Unachohitaji ni kuja Jumapili alafu unionyeshe muda, uniambie saa 7 imefika, anatuchelewesha, wakati wiki nzima hujahubiriwa. Unakuwa kama roho isiyo na makazi, roho isiyokumbatiwa. Kuna miungu isiyo na makazi. Kuna miungu isiyo na makazi. Hiyo yenyewe inalandalanda, maana haina mtu wa kuichunga. Mungu atubadilishe. Mungu atubadilishe, atuwazie yaliyo mema. Haleluya. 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 Samueli wa kwanza, alafu nielekee kumaliza. Ni saa 7 kamili. Samueli wa kwanza mstari wa 28 na mstari wa 6. Samueli wa kwanza 28.
Yeah.
Yes. Samueli sura ya 28 mstari wa 6 imeandikwa. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Mstari wa 7. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kumuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori.
Amina. Haleluya. Haleluya. Sauli alisahau, alikuwa kigeugeu. Unajua Mungu hapendi mtu kigeugeu, mtu anayebadilika badilika. Leo anasifu kwa hili, kesho ameshabadilika, amekuwa vingine. Leo anasimama madhabahuni na kutukuza mbele za Mungu, kesho amesahau yale aliyoyasema kwa ajili ya Bwana. Kigeugeu. Huyu hajageuzwa na Bwana, wala neno halijamgeuza. Sauli akawa kigeugeu. Sauli, Mungu amempaka mafuta ili awe mfalme, achunge kondoo wa Bwana wa Israeli. Haleluya, haleluya. Akapakwa mafuta na ili apate ufalme, punda wa baba yake alikuwa amepotea, anaenda kutafuta. Baadaye aliyekuwa naye anamwambia twende, asema siku tatu hizi mpaka baba mwenyewe ataanza kuwaza kwamba mtoto wangu amefika wapi. Turudi? Hapana, twende tukaulize kwa nabii. Tukaulize kwa nabii, kuna mji fulani hapo kuna nabii. Tutaenda mikono mitupu? Hapana, tutafute kitu kadogo, kitu kidogo, kuashiria kwamba hemani mwa Mungu mtu asiende mikono mitupu. Mikono mitupu. Nakuja mtumishi, naanza kuongea na wana wa Mungu, au anaita wenye shida nini na nini, anakutana nao, mtu naeleza wewe hata lisali zima, alafu unaondoka unamwachia. Sina maana yangu, watumishi wanakuja wengi hapa, tuna mababa zetu. Amen, haleluya. Hata kujua huyu mtumishi anaweza kunywa maji hamna, lakini mtumishi aliyekuwa naye akamwambia, akasema tuna shekeli, tuna robo shekeli, tupelekee, tutapata neno kwake kidogo, tukaulize, tunaweza kupata majibu, tunaweza kushare ndoto yetu, kile kilichopotea. Ni siku tatu tunatafuta kwa akili. Kuna mtoto hapa, kuna binti, sijui kama leo yupo, anakujaga na mume wake, yule kijana mweupe yule anauza hoteli pale. Hata juzi alikuja na mume wake, tumemaliza. Alipiga simu akaniambia, mama, niko Geita, kakaangu alishapotea miaka 5 sasa, na nimefika, nimepigiwa simu, ng'ombe wote wamepotea, si sita si ngapi, na mchungaji ametoroka. Yaani hapa nimechanganyikiwa, mali ya urithi wao ndio zimebaki za kwake. Mama niombee. Nikasema usijali. Nikaingia gotini nikamwombea, nikamwambia ninaomba. Kanipigia simu, nikamwambia utazipata tu, toa taarifa kituoni. Akasema naam. Daka niambia nimetoa taarifa kituoni. Kanipigia sasa, sema zimepatikana mbili, nimezitoa polini. Wametafuta siku tatu. Jana ndo juzi ndo amefika hapa, ananiambia nimefika, akasema nifike kanisani kuone mama. Cha kushangaza ng'ombe zote zilikuja. Tumetafuta, sijui zilikuwa zimeibiwa, zilikuwa zimepelekwa wapi, mchungaji hajulikani ameenda wapi, lakini zimepatikana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa huyu anasema tukaulize kwa Bwana. Huyo naye akasema nikachanganyikiwa, nikasema ng'ombe 6 si 5 zinapotea.
Amezipata. Akasema hakika hakuna Mungu kama wewe. Mungu akaziswaga ziliko zikakumbuka na kurudi nyumbani. Mchungaji alishapotea na hajulikani alienda wapi, alikimbilia wapi. Kama kuna mtu aliziiba ameziachia. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Akatengeneza share, akaleta wazo lake linalomuumiza. Maana ananiambia mpaka kichwa na kikuna. Anaponiambia na kikuna na mimi nahisi kukikuna. Maana anaanza kunieleza sina baba, sina mama, kaka yangu tulikuwa tumezaliwa wawili kwenye tumbo, kaka yangu ni miaka 5 amepotea, nimebaki peke yangu. Sasa faraja yangu ni ipi? Kwa hiyo unaanza kuyabeba maumivu ya mtu. Amen, haleluya. Haleluya. Unaanza kuyabeba. Alafu ujiconnect mbele za Mungu ili Mungu atengeneze, maana anasema anakuwazia mazuri. Anakuwazia mazuri. Haleluya. Wala si mabaya. Wala hahitaji mtu afilisike. Wala hahitaji mtu alale njaa. Wala hahitaji mtu awe maskini. Haleluya. Maisha ya kusema oh, usiangalie nyumba za watu, usiangalie magari ya watu, tunayataka. Na majumba mazuri tunayataka, hata magorofa tunayataka. Tunayataka. Amen. Haleluya. Hakuna kufa mpaka umejenga nyumba yako nzuri na gari lako na watoto wako umewaona. Haleluya. Tunataka. Sasa Sauli kapakwa mafuta, kafurahia. Yaani ukutafuta tafuta manani yaliyopotea. Yaani kuna mtu mwingine hapa Mungu akizengua kidogo tu na yeye anapotezea. Kumbe Mungu anakuangalia, kuna kitu kingine anakuandalia mbele. Mbele kuna kitu Mungu anakuandalia. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Kupotea kwa punda, kapakwa mafuta ya kifalme, kaenda kutawazwa, kaenda kupigana vita. Mungu akawa pamoja naye. Pande la baba hakuwa na mchezo, lakini Mungu anampa mtihani kidogo. Mungu anakupa mtihani akuangalie uaminifu wako ni upi. Amempa mtihani kidogo kwenda kupigana, asitoe, asiteke nyara na huyo mfalme mwingine wa huko amuue. Alafu akateka nyara, akasahau ile sauti ya Mungu. Mungu alikuwa hajamwambia toa dhabihu kwanza, akamwambia piga maadui. Mungu huwa anakutumia wewe siku zote. Mungu anatumia mwanadamu. Hautakuja uwepo kwa macho yako ya nyama umuone Mungu kwa kibinadamu, kwa macho yako ya kibinadamu akifanya kazi. Anafanya kazi kupitia mwanadamu. Utaisikia sauti yake kupitia mwanadamu. Kwa hiyo anachokifanya ni kutuma malaika zake. Haleluya. Hata hao wanafanya kazi ambayo kwa macho yetu ya nyama hatuwaoni, ila tunaona mambo yako shwari. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Juzi walinitokea usiku mara mbili, saa 7 kasoro na saa 8, lakini walinikuta. Nikawaambia kama ni wanaume mmezaliwa sehemu fulani na mkalelewa sehemu fulani, njooni. Na nikatoka na nje. Haleluya. Alafu akajikunja sehemu nyingine, kaenda kuwaibia na mapikipiki huko. Ulinzi ni wa Mungu peke yake. Mungu akupe ujasiri asiwepo kunyanyasa hata mmoja. Haleluya. Sasa Sauli alipopewa interview kidogo akajisahau, kama wewe unavyojisahau. Kapewa interview kidogo kwamba hapo umefuzu, umetembea hivi, umepiga, umelalua maadui. Sasa Mungu anampa interview kidogo aone utiifu wake ni upi na Akasema ninajuta, ninajuta kumtawaza Sauli kuwa mfalme, najuta kumpaka mafuta, najuta. Mungu akanyamaza kimya, kila anachokifanya hakiendi, kila anachokifanya hakiendi, maana Mungu ameshasema najuta. Amebadilika badilika. Ndio hapa Sauli anaanza mpaka kuomba, anakumbuka kuomba, Mungu ameshakasirika. Hakuna swali, hakuna cha sauti, hakuna cha nabii, hakuna cha ndoto. Unaomba, unaomba, lakini hamna kilichotokea. Akasema aende akaulize wapunga pepo, kuna mwanamke mmoja hapa anayeweza kupiga ramli. Kigeugeu. Leo unamsifu Mungu, kesho umeshabadilika. Leo unasema mtumishi wetu, kesho unamwambia yeye ni mtu. Leo unasema huyu yani hamna, yani hakuna Mungu kama huyu. Leo unasema huyu Mungu hafai. Mungu hataki mtu wa kubadilika badilika. Mungu anataka usimame imara, haijalishi ni kwenye maumivu, haijalishi ni kwenye raha, haijalishi, haijalishi ni maumivu, ni raha. Yeye alisema anapiga na jeruhi alafu anaponya. Haleluya, haleluya. Yaani Mungu tulivyo mbele zake haina tofauti na familia. Mungu ameshatutengeneza kuwa familia moja, na wote tunamtegemea Mungu mmoja. Haleluya, haleluya. Huyu Sauli anabadilika kigeugeu. Mwambie mwenzako, je, wewe uko kama Sauli? Haleluya. Kigeugeu, yaani mtu ambaye hana msimamo mmoja. Leo mnapanga hili, mwingine leo kesho anapanga lingine. Unakaa na mtu mnapanga habari za biashara, akishaona faida anatamani akuzulumu hiyo faida. Hiyo si ni kigeugeu? Huyu anafaa kuwa rafiki yako? Mmepanga jambo zuri, mmepanga ukasema nimepata mchumba, na ukamwonyesha, ukaanza kuandaa mahali, akakugeuka kwenda kuchumbia mwenyewe. Unapeleka mahali yeye alishapeleka, unapeleka posa alishapeleka mahali. Uongo ukweli? Huyo si ni kigeugeu? Mliyepanga vizuri mkashare. Ndio maisha ya Sauli. Hata sisi yaweza kuwa yakatupata hayo maisha ya kugeuka geuka. Leo tukiwa pamoja tunamsifu Mungu, tunashuhudia ukuu wa Mungu, alafu kesho kitakachotokea, macho yangu macho yako, kitakachotokea kesho unajiuliza, huyu ndiye yule aliyekuwa amesimama akishuhudia watu habari ya ukuu wa Mungu, akishuhudia watu. Hata kwenye ndoa mkigombana, msitamkiane maneno machafu, mtapalangana, mtapalangana, mtatamkiana haya, utabeba mizigo, utaenda. Wiki moja ni kubwa, umesharudi. Kigeugeu.
Haleluya, haleluya! Hekima na busara ziko hapa. Samueli tumalizie wa kwanza, Samueli wa pili 2:1. Busara iko hapa. Amen. Busara iko haya, twende. Bado dakika saa 7 dakika 17. Twende.
2:1 imeandikwa.
Amen.
Ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi akasema, niupandie mji upi? Akasema, Hebron. Basi Daudi akapanda aende huko pamoja na wake zake wawili, Ahinoamu pamoja na Yezreeli na Abigaili mkewe Nabali wa Karmeli. Daudi naye akapandisha watu wake waliokuwa pamoja naye, kila mmoja na watu wa nyumbani mwake, wakakaa katika mji wa Hebron.
Amen. Nilikuwa nataka hapo tu. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya. Wakati huo ukinifungulia Isaya 55:11, nimalizia hapo. Haleluya. Anasema ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana. Mwenye hekima ndio huyo. Anauliza kwa nani? Sio kigeugeu. Anazidi kuuliza kwa Bwana. Anatamani kuendelea kushare mbele za Bwana. Kama hivi ambavyo Danieli alisema, mfalme nipe muda kidogo. Akaenda kumuuliza Bwana. Mfalme ana ndoto imemshinda kufasiri. Mtumishi, mbona wanakunyanyua nyanyua, kuna nini? Eh? Mama yake hayupo? Aya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa mpaka akakunyanyua, anauliza kwa Bwana kwamba je, Bwana nikapande? Hiyo ndio busara ya wana wa Mungu. Mwana halisi, mwana mlisi anayejua kupumua kwake, maisha yake yote yako mikononi mwa Bwana, hawezi kumaliza wiki hajasema na Mungu wake. Huwezi kumaliza wiki kwa vipindi vyote vitatu, asubuhi, mchana, jioni, hujawahi hata kupiga goti kumwambia Bwana kitu.
Bwana akasema, je, niupandie mji wowote wa Yuda? Bwana akamwambia, haya, panda. Daudi akasema, niupandie mji upi? Maana ameshapewa ruhusa, lakini bado anauliza, niupandie mji upi? Akasema, Hebroni. Niupandie mji wowote? Haya, panda. Haya, napanda, lakini naupandia mji gani? Hebroni. Haleluya, haleluya. Huyo ndio mwana halisi ambaye anakubali mageuzi ya Mungu ndani ya moyo wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Anakubali mashauri. Mungu ndiye mshauri wa ajabu. Unashangaa mtumishi alishasafiri, alishaenda wapi? Unakuja kuangalia mwezi mzima, hivi mtumishi fulani yuko wapi? Hayupo, alishaenda sehemu fulani, hayupo. Yaani mpaka unajiuliza, jamani, nini? Ashumu kwenye ndoa yako, mume wako ameondoka au mke, hata ikifika saa 3 tu hata hajafika, unajisikiaje? Eti unajisikiaje? Vibaya. Sasa msichukulie kawaida familia ya Mungu. Mungu ametuungamanisha, ametunywesha roho ya pamoja. Yaani ametufinyanga, ametutia, ametufanya fanyaje, ametengeneza upendo wa ajabu sana. Haleluya. Amen. Haleluya. Ametengeneza kitu. Yeah. Ametengeneza kitu ndani yetu cha ajabu sana. Tena wewe hata kusema uache, labda utaumiza wengi, haumizi mtumishi tu, unawaumiza hata hao uliowashuhudia wakaja, unawaumiza hata marafiki zako, alafu pia unajiumiza mwenyewe. Haleluya, haleluya kabisa. Yaani ni kutamani kuishi kwenye utukufu wa Mungu. Hata ungekuwa na magumu kiasi gani, hata ungekuwa na makwazo, huwezi kutembea barabara nzima sema mume wangu amenikwaza, mume wangu amenipiga. Unanyamaza. Kama umepigwa, umevimba, utachukua mtandio, utatenda ushungi, utaenda sokoni na utarudi ili watu wasijue. Hivyo hivyo na kanisani ndio umetenda ushungi wako, usikilize neno, jiondoke. Haleluya, haleluya. Mwingine hapendi kushare na wenzake, tunamaliza ibada. Yaani mimi sina mazoea ya kanisani, nikimaliza ibada naondoka, naondoka. Yaani hata kusalimiana hamna. Siku likitokea kwako jambo, watakuwepo waifu kwako. Mungu ametutengeneza wote ni wamoja. Amen. Wote ni wamoja. Pende jirani yako, mshike mkono jirani yako. Mshike mkono. Mshike mkono, mwambie nakupenda ndugu yangu. Mwambie nakupenda. Mwambie nakupenda sana. Mwambie wewe ni ndugu yangu. Tena wa damu. Tena wa damu. Ala. Shangilie Bwana sasa. Haleluya. Nimalize na kitabu cha Isaya. Nimeshafungua Isaya 55:11. Nimalizie hapo. Nimalizie hapo.
Yeah. Isaya 55:11 imeandikwa, ndivyo zitakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, haitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu.
Yeah. Haleluya. Nafanyaje?
Yeah. Nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anasema ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika Aliyolituma. Haleluya! Halitamrudia bure neno lake Bwana. Hata wewe unapokuja hemani, litume neno lake mbele za Bwana. Haleluya! Litume neno kwa watoto wako. Mwambie Baba, ninapokutolea dhabihu, mwambie nalituma neno kwa maadui zangu, mwambie nalituma neno kwa watoto wangu, mwambie nalituma neno kila mahali lilitangulie. Mwambie kama vile leo umetuma neno lako kwangu, halitakurudia bure, na mimi nataka nitume leo. Tuma neno la Bwana na baraka zako zikufuate. Tuma neno, amani yako ikutangulie kote kote. Tuma neno, ndoto yako itimizwe kwa wakati. Tuma neno la Bwana likatembee katikati ya maisha yako, usiondoke bure. Haleluya, haleluya. Ukiamini madhabahu ina majibu. Anasema neno langu halitanirudia bure, lazima liyatimize mapenzi yale ambayo nimelituma. Hata wewe ni muumbaji, Mungu amewekeza kwako, kama vile hata Danieli anasimama anasema, Baba analituma neno kwamba naomba tafasiri ya ndoto ya mfalme. Hata wenye hekima walikuwa wanataka kutuangamiza, Mungu akaliangalia lile neno la nabii wake Danieli, akalituma akalifungua. Haleluya! Litume lifungue yale yaliyofungwa, litume lifungue yale yaliyofungwa, litume neno, litume neno. Haleluya! Lifungue haki zako. Piga Glory makofi. Mungu akubariki mtoto. Haleluya! Litimize mapenzi ya Bwana. Litume, litume kwa ndugu zako, litume kwa majirani zako. Nilikuwa nakwambia kwamba maombi unayoomba hapa, mahitaji yako unayofanya yanaenda kufungua watoto wako, ndugu zako, kila mahali walipo. Haleluya! Juzi nilikuwa hapa na huyu dada yake Naziripa, wakaja kuniambia kwamba ana binti yake yuko Katoro pale, ameolewa, kwamba anauma miguu, akanamshuhudia yule mkulima wake na binti yake hawajawahi kwenda kanisa hata moja, Wanyantuzu wazuri, na unajua Wanyantuzu kwa dawa ni hatari. Nikaa nimeongea naye, wakanipa simu akina, alikuwa na busara, nikaongea naye nikamwelezea, akasema niko CCM, nikamwelezea kuna huduma pale, jina Bwana libarikiwe. Leo ananiambia fahari asubuhi, akasema walinipigia simu na jana nilikuwa kwao, nimemwona binti ni mdogo, lakini amevimba miguu inawaka moto, amepofika naona ukungu. Leo wanakuja kanisani. Mungu hatauacha uzao wa tumbo lako, hata iweje, hata liwake jua linyeshe mvua, litume neno litembee, litume neno kwa ndugu zako. Haleluya, haleluya! Litume neno kwa watoto wako, litume neno popote litaenda. Simama vizuri mbele za Bwana na Mungu atafanya marekebisho juu yako. Haleluya, haleluya. Kwa mtu mmoja anaingia, anatengeneza mazingira ya ndugu wote kuingia moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine. Haleluya. Busara anaikokota familia yake yote. Ishara ameikokota familia yake yote. Maua ameikokota, Mama Jose ameikokota familia yake yote. Na wewe ikokote familia yako yote. Mungu atengeneze, aliangalie neno lake aliyolituma mchana wa leo. Wazo analokuwazia ni jema, hata kuacha bure, usihuzunike. Haleluya. Cha msingi ni kukamata neno. Shika neno, achia maneno, shika neno. Haleluya, haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri na vigelegele. Ongeza kelele za shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ya, nikuombe yule binti, kuna binti mmoja hapa, yule binti yule anayezaa watoto wanakufa, njoo.
Yeah. Haleluya. Haleluya. Huyu binti na huyu mama wanazaa watoto wanakufa. Huyu anazao nne kwa operation, lakini hakuwahi kunyonyesha mtoto wake. Njia inafunguka, wanamwambia njia imefunguka, wakati wa kutoa mtoto njia inaziba, anapigwa kisu, mtoto anakaa siku ngapi, mtoto anakufa. Zao nne. Haya ni mateso. Huyu anazaa watoto wanakufa. Nataka Mungu huyu huyu anayelituma neno lake. Huu ni mwezi wa tatu. Huu ni mwezi wa tatu. Mwaka kesho mwezi wa pili utakuwa na mtoto. Hautazaa kwa operation. Ninakamata kila roho, ninanyofoa kila nguvu inayotenda kazi ndani ya kiuno chako, kila kinachoharibu watoto wako, kila kinachoharibu uzao wako, hiyo mikataba ya shetani juu yako ninanyofoa. Pigwa juu yako, pigwa njia, pigwa roho ya uchawi, pigwa roho ya kumwaga damu, pigwa laana zote za ukoo, mikataba yote. Red Contracted Rider, inje Red Rider, Mungu wa mamlaka, we contaminate moto mkali resti, pigwa huzuni yako na machozi yako ninayafuta leo. Baba, nalituma neno ndani ya tumbo la mwanao. Kwa mamlaka yako Baba, atazaa watoto watatu kwa mamlaka yako, mtoto mmoja wa kike na watoto wawili wa kiume. Red Riders. Neema ya kipekee isimame. Ninayafuta haya, hizo hati za mashtaka, hata ndoa yako iliyoharibika kwa ajili ya mtoto. Mungu atakupa mtu wa kuzaa naye aliye sahihi. Rest koleka tiumani. Hayo mateso, hivyo visu ninavivunja na kuifuta. Pigwa juu yako, pigwa juu yako, jina la Yesu. Amani ya Kristo imtawale. Mungu asawazishe pito lako. Neema yako Baba isimame juu ya mama. Kwa msaada wako Baba nafutilia mbali roho ya mauti, roho ya kuzaa watoto waliooza, roho ya kuua watoto ndani ya tumbo, vichomi na miiba, misumari na mikuki, pigwa juu yako. Siwepo tumbo lako kuzaa kilichopoza, wala kuinyofoa mimba kabla ya wakati wake. Aikoleka timonosotraida. Kwa mamlaka kimungu, hiyo laana isikufate wala isikung'ang'anie. Pigwa siba. Uwepo wako wa kimungu ukasimame. Mungu akutetee na kukutawale kwa ushindi ulio mkuu, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu.
Yeah, haleluya. Kama kuna wapanda mbegu, pita mbele alafu nimalizie na ratiba iliyoko mbele yangu. Kama unaweza kupanda mbegu kwa ajili ya neno, panda mbegu, mwambie Mungu litume neno. Tuma neno kwenye mbegu yako, kwenye madhabahu yako. Panda mbegu yako katika madhabahu ya Mungu, mwambie Baba, ninapanda neno lako lisipungue juu yangu. Panda kwa ajili ya familia yako. Tamka neno kwenye madhabahu ya Bwana. Tamka neno, litume neno. Makofi yaliyoshiba, amani, utulivu na usikivu wa neno. Amen. Basi kipindi cha ibada nafikiri kimefika tamati, ni saa 7 dakika 44, lakini kitakachochelewesha hapa ni kidogo tu sana.